Karibuni tena watazamaji wetu. Leo tumetembelewa na mchungaji, nataka tumkaribishe kwa heshima kwa sababu mchungaji ni baraka katika maisha yetu. Na leo tuko na discussion. Karibu sana mchungaji wetu na Mungu akubariki. So, karibu tena mchungaji wetu.
Asante.
Leo tuko na discussion wenye nilikuwa nimemwambia about wanaume. Ebu wacha nikuulize kwa ajili ya wanawake wengi, kwa nini wanaume wengi huwa wanaangalia wanawake huku nyuma wakati wanatembea? Shida inakuwa nini kwenye wanaume?
Okay, shida sisi wanaume.
Ni nini?
Unakuta wakati ulioa mwanamke na ako na shape mzuri.
Ndio.
Lakini nguo zile anavaa zinafanya mpaka asikuvutie.
Nguo kama gani hivi?
Unakuta anavaa nguo pana, nguo ambazo hata hazimshiki. Zingine unakuta mara mingi wanaume kama hao wanaangalia those issues. Unakuta mara mingi hawajaiona wake wao, uchi wao. Kwa hivyo mara mingi wale wanaume wanakuwa desperate in mind. Unakuta ule mwanamume anataka kuona wale wako kwa barabara juu wake nyumbani anavaa nguo pana ambazo hata haonyeshi shape yake. Alafu ikifika usiku wa kulala unakuta ule mwanamke anavaa nguo bado zile pana. Alafu shida ingine unakuta wakati wanalala wanawake wengi wanazima stima wakifurahisha waume wao.
Asante sana. Na nikuulize, mbona wakati wanaume wengi wakishikwa wanasemanga akinisamehe ni mashetani, hiyo mashetani, na kutoona hizo vitu zenye unasema zinakujiana wapi?
Unajua, those are attacks of demonic altars. Na hizo attacks tukitaka ndio ziishe katika familia zetu, lazima tukae na wake wetu, tuwaeleze shida zetu na tuwaeleze hii hainifurahishi na hii inanifurahisha.
Ndio.
Na ukiweza kurekebisha mke wako, utaweza kuangalia wanawake wengine nyuma wakati wanapita ama kutamani wake wa watu ama wasichana. Because kile kinafanya watamani ni juu hawajaiona wake wao, uchi wao ama kuona shape za wake wao. Wanaona wake ambao wamevaa nguo ambazo zioneshani shape zao, Wanatamani sasa zile zimekazwa huko nje na zile nguo fupi.
wanatamani.
Kitu moja naweza pea ladies advice.
Yes.
Kama umeolewa na unaona mume wako mkienda naye kwa barabara anaangalia wake wengine, unastahili kumuuliza shida yako ni nini. Wewe mwenyewe mwambie, bwanangu, niambie nini ambayo sifanyi ambayo kinafanya uvutiwe na wale wako nje.
Na nikimwombea aache hizo vitu na bado sivai zile nguo zenye zinafaa, atabadilika?
Hawezi badilika because mwanaume, kitu moja watu hawajaijua, hata wake wale wanatutazama, mwanamume huwa anaona naye mwanamke huwa anasikia. Kwa hivyo wakati mwanaume ameona, hivyo ndio huwa anafeel na anatamani. Kwa hivyo hata ukimwombea, lazima urekebishe mavazi yako. Sisemi uende uchi, vaa nguo hata kama utavaa nje, Kwa bedroom vaa nguo ambazo zinamvutia mume wako na nguo ambazo zinakuonesha shape zako wakati umebaki na mume wako, wakati watoto wako wamelala.
kwa bedroom. Na kama sina hizo nguo?
Kama hizo una hizo nguo, unastahili kueleza mume wako unataka hizi nguo, ndio hata unataka kuona akifurahia katika ndoa yake. Na utaona mume wako akibadilika.
Na nikuulize, wakati mnafanya hivyo, shetani anakuwa ndani ya ndoa yenu ama ni Mungu?
Wakati unakuta mwanamume wako anatamani nje, ujue Mungu amehepa. Because kitu moja, wakati unatamani katika neno la Mungu nasema umezini. Already ni kama umefanya sex. Kwa hivyo one thing umeweza kukaribisha shetani katika marriage yenu na unakuta mnafeli katika maisha na hata katika biashara.
Anaweza kaa hata katikati ya kitanda, shetani anajipea space, mnakaa kando kando.
Yeah, hata mara mingi unakuta wanaume wale wanatamani wanawake wengine nje kuangalia, huwa hawapendi wake wao wakati hata wakulala. Anamwambia nimechoka, staki. Juu mara mingi anatamani bado wale wa nje, unakuta hana ile hamu ya mke wake.
Na wenye wanasemanga aje, unasikia wakati wa kwenye tendo la ndoa, unasikia we unaitwa tuseme Wambui, na huyu mwingine anaitwa Kamau. Na Unasikia akisema akijoroge, akijoroge, shida inakuanga wapi?
Shida ili inakuwaga ule mtu hajaiacha the first relationship zile alikuwa nayo kabla hajaingia kwa ndoa.
Asanti sana na Mungu akubariki. Najua tumejua mengi na mzidi kututazama. Asanteni.
God bless you all.